Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi katika vitu sivyovipenda, vikao visivyokuwa rasmi, vikao ambavyo haviko rasmi sivipendi, sivihusudu, sivifagilii. Mimi nataka kitu kimoja, kama watu mnaamua kuzungumza, mnazungumza sawa sawa. Lakini sasa wewe njoo kwenye kona hii, wewe njoo hivi, wewe njoo hivi, mambo gani hayo?
Au unajua baba mwenye nyumba, mimi nimekuja kukuita huku, yaani maneno maneno sitaki, yaani ugomvi na watu sipendi.
Wewe ngoja nikuulize, unajua swali sijakuuliza, wewe kabila gani?
Mzaramo.
Ndo maana.
Sasa mbona unaanza kunigunia? Kwa ina maana mimi kabila langu la vichekesho.
Nimeuliza tu mimi kama amiri jeshi mkuu kwenye nyumba ile, mimi kama kiongozi wa usalama na ulinzi kwenye nyumba ile, mimi kama balozi namba moja kwenye nyumba ile, lazima nijue hawa watu wangu, hawa wahusika wa humu ndani, hawa waliojiegesha wanaishiishije, mambo yao yakoje na nawafuatiliaje. Ni spy.
Sawa, ila tu ndo hivyo, yaani ugomvi na watu mimi sipendi wala siutamani na siutaki. Kwa hiyo ndio maana mimi baba mwenye nyumba nimekuja kukuita huku pembeni. Shida yangu yaani hapa ninavyokuambia niko vibaya vibaya mno, yaani sielewi mpaka dakika hii humo ndani sina hata mia. Hapa ninavyokuambia, ninavyowajua wale wapangaji wenzangu walivyokuwa wakorofi, yaani ninawaza hapa jioni wakija kuniambia hela ya maji na hela ya umeme sijui naipata wapi. Kwa hiyo ndio maana nimekuita baba mwenye nyumba, najua wewe una uwezo wa kuwashawishi na kuwaambia kwamba yule na leo hana hela ya nini, hela ya maji wala ya umeme. Wewe kidogo watakuelewa, lakini mimi nikisema niwaambie kwamba sina hela ya umeme wala ya maji, huo ugomvi utakaotokea leo sijui, yaani sijui tutatetewa na nani. Ndio maana hapa nimekufuata, nimekwambia na nawajua wale, yaani hapa ninavyokuambia, yaani wakiniona nimesimama na wewe watakuja sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana nimekuita huku tuongee haraka haraka ili nijue nafanyaje. Ukawashawishi wale wapangaji wako uwaambie kwamba leo na hela ya maji wala ya kodi, hela ya maji wala ya umeme hana.
Hapo nataka na kodi ukae bure.
Sio kodi.
Ah, umesema hela ya maji, hela ya umeme na kodi.
Hamna kodi, kodi nitaihangaikia mwenyewe. Si mwezi huu ukiisha, mwezi unaokuja nadaiwa. Hiyo nitaipambania. Ila hapa ninachotaka hela ya maji na hela ya umeme tu ndo sina, yani nistiriki kwa leo.
Ambayo sasa hapo unataka tufanyeje?
Yaani ninachotaka mimi ukawashawishi ukaambia kwamba mimi hiyo hela ya maji na hela ya umeme sina, ikiwezekana yani wao tu waichangie wale watatu basi. Mwezi unaokuja nitaangalia jinsi ya kuilipa.
Kwa hiyo sasa hapo si ndio unanielekeza na mimi naelekezeka. Kwa hiyo sasa hapo mimi natakiwa niende nikawaita wale mabwana, jamani, na hela ya maji hana, jamani, na hela ya umeme hana. Muda huo hapo wewe unaangalia Ottoman, muda huo hapo unaoga, muda huo hapo unafua, muda huo hapo unapika, muda huo hapo movement zako zote unazimaliza na hayo maji, si ndio?
Sasa jamani, mimi naishije kwenye nyumba bila kutumia hivyo vitu?
Ah, wewe hela si una? Si hela una?
Sina, ndio.
Lakini umeme unataka wakulipie wao, maji wakulipie wao, si ndio? Ehe, mimi napata nini hapo? Tuzungumze biashara. Hii ni biashara. Hapo ni biashara. Hapo sasa tushatoka, tunazungumza biashara. Mimi nikishafanya hayo malipo yangu yakoje? Mimi nikishafanya hayo nafaidika na nini? Nanufaika vipi?
Wale si wapo watatu, kila mtu anatoa 10,000 10,000. 30,000 hiyo jamani si nyingi ya kulipia umeme na maji kwa mwezi mmoja, haitoshi.
Mimi nanufaika vipi?
Sapo, yani mwenye nyumba mimi naona kama hujanielewa. Kwa hiyo mimi nilivyokufuata wewe nikakwambia sina hela, yani hujanielewa au?
Wewe mimi nimejua mbombo ngafu una hela, Apechi ya lolo mitsuni chakalaboti, hiyo nishaelewa. Yaani nishajua kabisa we una hela ya umeme najua, na hapo umesema una hela ya maji najua, na inavyoonekana tu we hata kodi mwezi ujao tutasumbuana, na inawezekana hata ndani hela ya kula we huna, ila tu kwa sababu umeona leo ni makusanyo ya umeme na maji, ndio maana umeitanguliza hili mbele, ila hata kwenye kodi tutasumbuana. Sasa kuhusu kodi, umeme, maji, kama chakula cha mwezi, hivyo vyote vinaweza vikafadhiliwa. Nanufaika vipi?
Sawa, najua kweli faida hutopata, lakini mimi ndo maana nimeomba. Basi sawa, naomba unilipie. Fanya kama umenikopesha, alafu mwezi unaokuja mimi nitafidia.
Sikopeshi. Mimi sikopeshi bwana.
Kwa baba mwenyewe nataka mimi nizalilike.
Wewe kuzalilika unaamua wewe. Yaani wewe kuzalilika unaamua wewe. Mimi nishakuchongea barabara. Nimekwambia hivi, hivyo vitu vyote, angalia ofa niliyokupa: umeme sawa, maji sawa, kodi sawa, na kama ndani chakula kipo sawa. Nanufaika vipi? Basi.
Baba mwenye nyumba,
Zungumza sasa, zungumza. Mimi nanufaika vipi?
najua huwezi kunufaika, lakini sasa
Basi kama mi siwezi kuongea vitu ambavyo siwezi kunufaika navyo, na wala siwezi kusaidia sehemu ambayo mimi msaada siwezi kupewa. Hivyo inakuwa mambo ya kipumbavu sasa. Yaani mimi nikae hapa wewe tu tunazungumza kitu ambacho faida hakuna. Sasa biashara gani hiyo? Yaani biashara inaelemea upande mmoja.
mimi sijakuomba kama biashara, yaani nimekuomba kama msaada.
Hiyo uso msaada, msaada ni UN, nini huyu watu wa UN ndio wanatoa msaada. Mimi hapo kwanza nikwambie kitu kimoja, sawa? Maji sawa, umeme sawa, chakula kama hakuna niambie, na hata kama kodi itakusumbua niambie, mimi nanufaika vipi na huo mpango wako? Mimi vitu vyangu vitaendaje? Mimi nitaona ehe, sasa kwa jambo hili hapa inatakiwa iwe hivi, mimi nafaidika vipi?
Basi niambie wewe ulikuwa unataka faida gani? Maana mimi sina la kusema. Sina, yani sina kabisa, ndio maana nimekufuata baba mwenye nyumba, nimekuomba.
Aya, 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 we ila Wazalamu. Unajua wanaposema mtoto mpe elimu dunia aelewe ni kwa manufaa yake. Unajua wewe kuna uelewa mdogo umekosa. Yaani mimi nishazungumza kila kitu, wewe sasa hapo unatakiwa sasa uzungumze vitu vinyooke hivi hivi, achana mambo yakawa mengi hapa. We kwa muda gani unaweza usiwe na kodi? Kwa muda gani?
Miezi miwili nahisi.
Miezi miwili unaweza usiwe na kodi. 60 hiyo, si ndio?
Ndio.
60. Safi. Chakula cha muda gani?
Miezi miwili pia.
Kwa hapo kama mchele kilo 50, unga kilo 50, mchele kilo 50. Sawa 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 sawa. Sawa sawa sawa. Kwa hiyo amna hapo natakiwa niwe na 500,000. Vitu vyako vyote vinaisha,
Ikiwezekana.
si ndio? Haya, sawa basi, haina shida. Sasa hapo mimi nitakuwa nalala kwako au utakuwa unakuja kwangu?
Tena.
Yaani mimi nifanye vitu hivyo vyote alafu nisinufaike na chochote?
Mimi naama.
Sawa sawa sawa. Na kama unaamua kwamba basi wame asubuhi, wame asubuhi kabisa, kabla mambo hayajawa mengi, hakikisha unaama. Kama unataka ilete sawa, utaki ama.